Bwana, it's your boy ABLKDD ni kiteketemo yangu, naona kama muda wa ku make it happen umekaribia, but before make it happen, nataka nikupe kitu kimoja kinaitwa chakula ya ubongo, ambapo nakurudisha nyuma mwaka 1961, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitufaitia tukapata uhuru wetu, na jambo ambalo alisema ni kwamba kama nchi inaweza kujikwamua yenyewe na kukomboa kupata uhuru wake, basi hata sisi binadamu, naongelea mimi na wewe, tunaweza kujikwamua kutoka hapa tulipo na kufanya vile tulivyotaka kufanya, kama tulivyofanya kuikomboa taifa letu la Tanganyika na kupata uhuru kwa kupitia mambo matatu tu ambayo ni nia, maamuzi na uwajibikaji. Sasa hapa tuko eneo la Msufini, tunaenda kukisanukisha. Nahitaji time yako, tuanze. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kaa Unaitwa nani?
Fresh kabisa. Naitwa Paulo.
Paulo.
Ndio.
Unatoka wapi?
Nimetokea Msufini hapo na nipo kwenye mishe zangu hapo.
Unatokea Msufini. Msufini.
Ndio.
Sasa Paulo, mimi nikuhoji kuhusu nini?
Yaani vyo vyote tu ni hoji.
Wewe niambie kitu ambacho nikikuhoji unaniambia kitu kizuri sana, utanielezea vizuri.
Yaani chochote tu mimi nitakuelezea.
Maisha.
Maisha mimi nitakuelezea.
Hebu nielezee kuhusu maisha.
Kuhusu maisha yangu. Sasa hizi hali ya maisha ni ngumu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Yaani kikubwa ni kupambana tu.
Pambana.
Tupambane tu.
Nielezee kuhusu muziki.
Na mziki.
Muziki.
Yaani kuhusu mziki. Mziki wa sasa hivi unawika vizuri.
Wika vizuri. Dada, habari?
Nzuri, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Umependeza. Samahani, nilikuwa nataka nikuulize swali moja linalohusiana na mambo tu haya ya kijamii, tunaweza tukajifunza au tukaburudika, au sio? Uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuulize. Unajua katika maisha tunapitia vitu vingi, tunakutana na watu wengi. Mi naamini umekupewa msaada na mtu akakusaidia, labda akakuvusha kwenye jambo fulani, au sio?
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka uniambie labda kuna msaada gani ambao umewahi kupewa na ukasema da, huyu mimi siwezi nikamsahau, alinipa msaada mkubwa sana. Labda ukituambia, kuna watu wengi wamepewa misaada na wanashindwa kutoa shukrani, labda watu wameondoka wako mbali, labda wewe utupitishe kwenye kisa chako kidogo, afu mtaje na huyo mtu umwambie bana, respect sana, mimi nakukubali sana.
Huyo mtu anaitwa John alinisaidia. Nilikuwa na changamoto kidogo ya kiuchumi, lakini mwisho wa siku yeye ndo alikuwa msaada wangu mkubwa.
Ndio, John anapatikana wapi sasa hivi?
Anapatikana Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Wa John kutoka Singida mpaka Dar es Salaam unakumbukwa sana. Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Emmanuel.
Nancy Manuel, ase shukrani. John alikusaidia kiuchumi kivipi?
Alinisaidia katika kutafuta kazi, nikapata kazi kiurahisi kupitia yeye.
Kupitia yeye.
Yeah.
Kwa hiyo John tumpigie makofi au tunamfanyaje John?
Shout out kwake.
John nani sasa? Hata nickname yake.
John Daudi.
John wengi.
John Daudi Makoe.
John Daudi Makoe. Watu kama nyinyi ndio tunawahitaji na tunawakubali sana. Wa John namba yako utaichukua kwa binti hapa kidogo nikuwekee chochote kitu, au sio?
Ndio.
Saidia mtu. Sasa nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja ambacho hata jamii ikiona huko inaweza ikajifunza kutoka kwako, au sio?
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nataka uniambie, naamini kuna ugumu umewahi kuupitia. Nataka umtaje mwanao mmoja ambaye aliwahi kukusaidia hata kama hayuko hapa, unamkumbuka kila siku, unasema ah, kweli mwanangu alinivushaga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na huo msaada aliokupa ni msaada gani? Hiyo wa kike, hiyo wa kiume, wewe fresh kusogea.
Ndio. Kuna jamaa fulani ilishiwa mafuta sehemu fulani, akanivuta mpaka mjini akaniokoa kishenzi.
Jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Abdalla.
Abdalla. Abdalla yuko wapi sasa hivi?
Yupo Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam. Mbona watu wa Dar es Salaam wana mioyo mizuri sana?
Eh, bwana.
Wewe umewahi kumpushi nani labda kwenye shida zako katika moja na mbili, ukasema huyu mwanangu mimi nimemsaidia, afu mbona ananiletea madharau kibao sana? Mwambie yani jina lake, afu mwambie aache nyodo hayo. Mimi nakusaidia afu unaleta mambo mbili tatu sesheni kibao.
Kusaidia bado bwana. Kumsaidia mtu bado. Labda za hapa na pale tu.
Wewe una mchizi ambao umewahi kumsaidia afu akakuletea mieyusho?
Hamna.
Nakubali sana.